Serikali kuunda sheria itakayokabiliana na mauaji ya wanawake. Wanawake hao wakiongozwa na mwakilishi wadi wa Nairobi South Waithera Chege wanasema licha ya kushtakiwa kwa mauaji, sheria dhidi ya mauaji ya wanawake itasaidia kuchunguza chanzo cha mauaji hayo na kuyazuia kufanyika tena. Wanawake hao vilevile wanataka mahakama maalum ya kuamua visa vya mauaji ya wanawake nchini.
Because in that the crowd interacted with the people, you.
Currently, Kenyan law does not recognize femicide as a distinct crime. Perpetrators are charged with murder or manslaughter without acknowledgement of the gender-based motivations behind their actions. This gap in our legal framework undermines our ability to address the root causes of this violence and develops targeted interventions. While the government has shown some goodwill through the creation of Femicide Task Force, led by the former Deputy Chief Justice Nancy Baraza, much remains to be done to assure Kenyans, women and girls that they are safe.
We call upon the Kenyan government to enact a gender-motivated killings act that explicitly defines and criminalizes femicide. Direct the Kenya National Bureau of Statistics to collect and publish comprehensive data on femicide cases.